Mchambuzi utakuwa umeona namna ambavyo Tabora United walikuwa wanalinda na magoli mengi wamekuwa wakipiga kama counter. Goli la pili na la tatu nafikiri yote yamekuja kama counter. Unaizungumziaje safu ya ulinzi ya Tabora United leo?
Tabora United tunawapongeza, sio wao tu. Unajua, ukizungumza uimara wa safu ya ulinzi unazungumza mpaka defensive midfielder, yani eneo la kiungo la ulinzi kwa upande wa Tabora limefanya jukumu gani? Wanarudi wanaongeza idadi ya watu wanaokaa kwenye eneo lao. Kwa hiyo unacheki kwenye mstari wa kwanza wamefanikiwa kumaintain mstari wa mabeki wanne, lakini mstari wa viungo wanakuwa watatu, wale yule holder anakuja kuongezeka tena. Sasa anapoongezeka unakutana na watu takriban sita muda mwingi wa mchezo. Kwa hiyo mwisho wa siku kina Khalid Aucho, kina Mudathir Abbas, kina Clatous Chota Chama baada ya kuingia, bwana mdogo huyu Nixon Clement Kibabage, wote hawa hawatembei, hawasogei, kila wakipeleka mpira unazuiliwa. Hiyo ndio imekuwa changamoto, lakini pia umezungumza swala la magoli kuwa yamefungwa katika mfumo wa counter attack. True, kwa sababu Khalid Aucho kuna wakati alikuwa anajisahau, anakumbuka natural responsibility ya defensive midfielder ambapo anacheza namba 6. Kwa hiyo kuna wakati unaona kabisa anavyocheza hachezi kama last player kabla ya goalkeeper wake.
Anajiona bado ni kiungo,
bado ni kiungo, nyuma kuna baka. Kwa hiyo nikifeli kuna mtu ata correct makosa yangu, lakini ilikuwa tofauti. Ubaya Nixon Clement Kibabage, bwana mdogo Dennis Nkane, wote hawa wao wana haiba au wana mapenzi zaidi ya kukutana na mabeki, ambapo tunamaanisha kwamba wana mahaiba zaidi au wana mapenzi zaidi ya kushambulia.